Mtazamaji ujambo na karibu katika mwendelezo wa mazungumzo yetu. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usiweze kusahau kusubscribe ili tuweze kuchambua yale ambayo yametufikia katika meza zetu za habari. Mtazamaji, kile ambacho kimetendeka ni kwamba Rais William Ruto amepata pigo kubwa baada ya viongozi kutoka maeneo ya Mlima Kenya, haswa wale ambao wako katika mlengo wa serikali ya Kenya Kwanza na wale ambao wanahusiana na mlengo wa upinzani wamekuja kwa pamoja ili kuweza kukashifu ubomoaji wa vibanda vya kuchumia riziki ya baadhi ya wale ambao ni wafanyabiashara haswa katika maeneo ya Gikomba, Muthurwa, Githurai, soko la Uhuru na maeneo ya Roysambu, jambo ambalo limefanywa usiku wa kuamkia leo kuanzia masaa ya saa 4 hadi saa 11 saa asubuhi.
Sijui kama mnaona, my God, huko nyuma yangu, eh? Hivyo ndivyo Gikomba imekuwa, hivyo ndivyo Gikomba imekuwa. Time check now ni kama saa 8 hivi na nusu ama ni saa ngapi saa hii? Hivyo ndivyo soko inakaa. This is Gikomba Market for you. Many, many families have earned their livelihoods from here. Yangu ikiwa moja. Like mimi nimesomeshwa na hii soko. Had it not been for this market, hata shule singeenda. Eh? Hata singeenda shule. Hii soko imenisomesha. Kila mama mwenye ako hii soko ni mama yangu. Mama yangu amefariki akiwa tu kwa hii soko. Like hata sijui. Yes, tutaambia Mungu tu ni asante in all things. Tunaambiwa tuambie Mungu ni asante. So today I've come to say thank you, God. Thank you for the time that you have given us in this market. Thank you for providing for us and our families and giving us dignity.
Ni tukio ambalo mtazamaji limewaacha wabunge wakiweza kuungana na kukashifu na baadaye wakaweza kutembelea maeneo haya na kupeana baadhi ya ujumbe ambao wamemtumia Rais William Ruto ili kwamba aweze kuelezwa kuhusiana na malalamishi ambao wanasema kwamba ni ubomoaji ambao unalenga maeneo ya wanafanyabiashara ama wakaaji ambao wanatoka maeneo ya Mlima Kenya. Kutokana na ripoti ambazo tumezipokea ni kwamba ubomoaji huu mtazamaji ulifanywa ili kwamba serikali ina mradi ya kutaka kujenga soko jipya ambalo litakuwa very modern market
Amebomoa ya kutosha, atujenge sasa, tuna masoko.
Lakini si mlikuwa mmepewa mahali pa kuhamia?
Hakuna pale tulikuwa tumepewa, ingekuwa tumepewa sasa tungekuwa tumeenda. Na Ruto amebomoa ya kutosha. Gikomba ni 16 acres. Anatupatiaje ya quarter acres? Anatupatia quarter acres tuende wapi? Sasa tunasema hivi, Ruto amebomoa ya kutosha, vijana wamechoka, wamama wamechoka, watu wanahangaika. Ruto anataka aje?
katika maeneo ya Gikomba, na serikali ilikuwa imepeana onyo wazi na kutangaza notice kwa wauzaji na wachuuzi ambao wako katika soko la Gikomba, na walifahamishwa kwamba kumekuwa na ubomoaji wa soko hilo, lakini kile ambacho mtazamaji hatujaweza kukielewa ni kwa nini shughuli imeweza kufanywa usiku wa manane. Tumeona ahadi nyingi ambazo zimepeanwa na serikali hii ya Kenya Kwanza kuhusiana na ubomoaji haswa ya soko ambazo zilikuwepo hapo mapema, haswa ile ambayo ilikuwa Githurai na Roysambu pale ambapo walipomoa na wakasema kwamba watajenga soko nyingine. Gikomba, kuhusiana na ripoti ambazo zilitoka kwa kaunti ni kwamba soko hili lilikuwa limejengwa karibu na mto, na kutokana na sheria ambayo mtazamaji ilikuwa imewekwa hapo mapema na the Ministry of Interior ni kwamba wale ambao wanajenga na wafanya biashara katika maeneo ya soko ya Gikomba walikuwa wapomoe kwa sababu soko hilo liko karibu na mto. These are riparian lands. Na ujumbe tunaopokea kutoka kwa serikali Ni kwamba soko hili limebomolewa ili likuwe upgraded. Na tukiangalia taswira ya picha ambayo imesambazwa hasa kutoka serikali na sehemu za mitandao ya serikali, haswa zile za Rais William Ruto, ni kwamba soko ambayo itaweza kujengwa is a very modern market, na ni soko ambayo, mtazamaji, kulingana nami, itaweza kugharamiwa ama kuweza kutumika na wachuuzi wa chini. It is a very modern market according to what have been shared to us. Na so we are not saying ama tukatai serikali kutaka kufanya mabadiliko na kujenga soko ambazo ni za kisasa, lakini swali ambalo tunajiuliza, wale wanabiashara wadogo, does the government offer them temporary solutions? That's the question. Na kama serikali inapeana temporary solutions, where are they the permanent solutions for small market traders? Because having such a big market will not offer solution to those small small traders wenye ambao walikuwa wamezoea kufanya biashara ndogo pale Gikomba. There are people who love doing, especially we know Gikomba because of it offers affordable prices kwa wachuuzi wadogo, those who are making sales especially outside Gikomba, those who come from different regions of the country do get products that they are going to resell from Gikomba with affordable prices. So when we be having a modern market, especially maeneo ya Gikomba, ni kumaanisha kwamba we do away with the small traders because the rate at which the shells or the spaces they will get, the prices that will be given will be different. So the government will need to offer a different solution for these small, small scale traders before doing the demolitions.